Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuingia kwenye muhadhara wetu, kwanza tulisema Ijumaa tutazungumza kuhusu mafhumul ulfati, ili iwe ni muungano kati ya muhadhara na khutba. Lakini bihusni alhadh, sisemi kwa bahati mbaya, ilikuwa tumefanya kikao cha husnu dhanni billahi ta'ala wiki iliyopita, tukazungumza husnu dhanni binnasi. Pia tukasema kikao kitakachofuata itakuwa ni suu dhanni mafhumuhu. Kwa hivyo tutaenda kwa ile ile silsila, suu dhanni mafhumuhu, kisha tukiwa hai na uzima tutazungumza mafhumul ulfati. Lakini kabla kuingilia hii muhadhara, kwanza nachukua fursa hii kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale mashekhe wetu wote walioenda mbele za haki pamoja na Waislamu waliotutangulia. Mwenyezi Mungu awarehemu na ziwe kuburi zao ni raudhatun min riyadhil janna, na Mwenyezi Mungu awaweke katika fasihu jannatihi wayaj'alu alfirdausa mathwahum ya rabbal alamin. Nimeanza hivyo kwa kuwa jana pia alizikwa mmoja kati ya mashekhe wakubwa, naweza kusema ni shekhe wangu kwa sababu alichangia katika kunisomesha. Nimesoma kwake miaka miwili. Sheikh Sombana Gile, maarufu ni Gile, mmoja kati ya wanavyuoni wakubwa sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa baada ya fursa niliyoipata ya miaka miwili kwa Sheikh Muhammad Sharif Famau, kisha yeye Sheikh Muhammad Sharif ndiye aliandika barua akanipatia kwenda kumpelekea Gile ya kwamba hapa nilipomfikisha Bahero nenda naye, na si wafichi, ilikuwa wakati wa Sheikh Muhammad Sharif Famau, mimi na wenzangu tukisoma Al-Muwafaqatu fi Usuli Sharia ya Al-Imamu Shatibi, ambayo hiyo ni kitabu kikubwa cha usuli yenye volume 4. Namshukuru Ilahi ya kuwa kwa Sheikh Muhammad Sharif volume 2 tulizimaliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alhamdulillah. Kisha ikawa lazima aondoke kwenda kuanza maisha Malindi. Itakuwaje hichi kitabu? Kwa sababu kilikuwa ni kitabu tamu katika usul. Ndio akaandika barua, tukaenda kwa Sheikh Gile, pia naye Nikapata mchango wake miaka miwili. Si kitabu cha Shatibi peke yake, Mannaul Qattan fi Ulumi al-Quran nilisoma kwa Sheikh Gile mwanzo mpaka mwisho. At-Tibyanu fi Ulumi al-Quran ya Muhammad Ali Sabun nilikisoma mwanzo mpaka mwisho kwa Sheikh Gile. Kwa hivyo pia alifanya mchango mkubwa kwangu kwa miaka miwili. Jana amezikwa. Kwa hivyo ulama wetu wakubwa wakubwa wa sunna wengi, miti akisawasawa hivi sasa iko kwa jiwaru Rabbi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu halikabidhi elimu kama jinsi mtu anavyotoa nguo yake. Mwenyezi Mungu hulikabidhi elimu kwa kuwakabidhi wanavyoni. Namna wanavyoni, namna watakavyozikwa, ndivyo jinsi elimu inavyopotea. Na si wanavyoni wa kubahatisha, wanavyoni rabbaniyun, mashallah. Yeye Gile katika maisha yake mashallah alikuwa ni mmoja kati ya maduati wavumilivu sana. Vumilivu. Fanya dawa yake shambani, kisha fanya dawa yake shambani. Moja katika iliyomaliza ni sukari, na muda umefika, au sio? Na muda ukifika, likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Sisi kama wanafunzi wake biidhnillahi alkarim hawatanyimika chochote mashekhe zetu, kwa sababu tulikaa na wao kwa hishma na adabu na taadhim, na tukiona kwamba kuwa ni kweli ni watu wa kutoa matunda. Kwa hivyo kila tukikaa hapa mbele ya hadhara huwa tunakaa kama kuwaakilisha. Wallahi, kama wao ingekuwa si sababu walioitoa Mungu kuwafanya wao nasi tufike hapa tulipofika leo, sisi tusingekaa katika meza kama hizi. Mwenyezi Mungu awarehemu na elimu zao inshallah ziwe zitafaidisha na ziwe zitawafaidisha. Kufaidika kwao kwenye uhai wako wao na kufaidika kwao baada ya kufa kwao. Na sisi tuliobaki, Mungu atupe misimamo mema kuwakilisha na kuliendesha gurudumu la dawa mpaka muda utakapofika. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema insha Allah Taala. Kwa hivyo kila mmoja amnyenyekee Mungu kuwatakia rehma mashekhe wetu wote inshallah. Barakallahu fikum. Suu dhanni mafhumuhu, muhadhara wetu wa leo. Baada ya dhana mzuri mtu kuwa nao kwa Mola wake, kisha tukasema mtu awe na dhana mzuri kwa watu. Kwa hivyo kuna husnu dhanni billah na kuna husnu dhanni binnas. Sasa leo hebu tuangalie suu dhanni tu mafhumuhu, ufahamu wake. Almawardi asema suu dhanni huwa adamu thiqati biman huwa laha ahlun. Dhana mbovu ni kutokuwa na thika, uaminifu kwa mtu ambaye mwenyewe kwa uaminifu. Yani mtu mwaminifu ajulikana min ahli thika, lakini wewe ukatakuwa na thika naye na hali ya kuwa yeye ni ahlun bithiqa. Almawardi anaanza kuleta mustalah wa maana ya suu dhanni kwa makala hayo aliyoyasema kwenye safa 199 katika kitabu Adabu Dunya wa Din. Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, na yeye asema suu dhanni, dhana mbovu, huwa mtilaul qalbi bidhununi sayyiati binnas, ni moyo kujaa dhana mbovu kwa watu, hatta yatfaha ala lisani wal jawarih, mpaka ikaja hatta yatfaha hatta yamtalia, mpaka ikaja kwenye ulimi na kwenye viungo. Hawa ni maneno ya Ibnul Qayyim kwenye safha 238 juzu ya kwanza kitabu Ruh. Na mwasikia kwamba kwa Ibnul Qayyim anacho kitabu Al-Qayyima kwa jina Ar-Ruhu li Ibn al-Qayyim.
Ibn Kathir rahimahullah na akasema suu dhanni huwa tuhmatu watakhawunu lilahli walaqaribi wannasi fi ghairi mahalihi. Juzu ya kwanza, juzu ya tatu, safha 155. Suu dhanni ni tuhuma na khiana kuwafanyia watu wako au kuwafanyia karaba zako na kuwafanyia watu wengine kwa pasipokuwa pahala pake. Si jambo la kuwa na dhana mbovu, wala si jambo la wewe kumfanyia mwenzako khiana ukasimama msimamo huo. Ibn Kathir ndiye asema hivyo. Kumepokewa, mwangalie mwanadamu. Nikisema mwanadamu ni nani, kwa wepesi utasemaje? Pengine waweza kusema mtu, au sio? Lakini kwa lugha nyepesi, mwanadamu nani? We watu, hata we bazara useme kwamba mwanadamu nani, wewe unasema mimi mwanadamu, wa jawabu tayari imefanyaje? Huyu mwanadamu ni mheshimiwa sana. Isma. Mbali aya ambayo twaipitia sana, ile inayosema walaqad karramna bani adama, ha? Hakika tumefanya nini? Tumemtukuza mwanadamu. Huyu mwanadamu ni mtukufu kweli. Hata hiyo aya kuirudia tena tafsiri, kwa sababu tumeitafsiri sana. Angalia, kumepokewa ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nadhara ila al-Kaaba, alitazama al-Kaaba, alitazama al-Kaaba. Al-Kaaba ukiulizwa mal-Kaabatu, utajibu nini? Al-Kaabatu kiblati, au si? Al-Kaaba kibla changu. Na watu wote duniani wanaelekea Al-Kaaba. Pahala pa kuelekea nyuso zote ulimwenguni, majini na wanadamu. Hapo mpahala pa machezo kwa heshima, hapo pahala bila shaka mpahala pa juu sana. Sikiliza Mtume asemaje. Alitazama Al-Kaaba mara akasema marhaban biki min bait. Marhaba, hiki si kilima cha kumkongoea mtu na kumkurubisha, au sio? Marhaban biki min bait, ma a'dhamaki, ni ukubwa ulioje, ni taadhima iliyoje kwako Al-Kaaba. Mtume asema wa a'dhamu hurmataki, na ni heshima kubwa iliyoje kwako. Walmu'min a'dhamu hurmatan 'inda Allahi minki, mu'min ana heshima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda wewe Al-Kaaba. Mafhumu? Mwanadamu heshimiwa sana. Kwa nini? Inna Allaha harrama minka wahida, Mwenyezi Mungu kaharamisha kwako kimoja. Wa harrama minal mu'mini thalatha, akaharamisha kwa muumini mambo matatu. Damahu, kaharamisha isimwagwe damu yake. Wa malahu, kaharamisha mali yake asiliwe ovyo. Wa an yudhanna bihi dhanna su, na mu'min asidhaniwe dhana mbovu. Kwa hivyo almu'min a'dhamu hurmatan minki. Baihaqi ameipokea hadithi katika Shu'abul Iman an riwayati Abi Hazim, volume ya 5 safha 692, hali ya mu'min ilivyo kwa heshima yake. Ibn Abbas radhiyallahu anhu akasema haya: inna Allaha harrama ala almu'mini min almu'mini damahu, hakika Mwenyezi Mungu ameharamisha juu ya mu'min kwa mu'min damu yake. Angalia leo kumwaga damu si lolote. Mtu aweza kuntinda mtu sote, mtu aweza kunshanulia mtu panga si lolote, mtu aweza akanchema mtu kwa mapanga akamuua si lolote, si chochote. Maskini. Mwenyezi Mungu ameharamisha juu ya mu'min kwa mu'min kuharamisha damu yake. Damu haimwagwi tu ovyo.
Wa malahu, na mali yake, hayaliwi mali tu ovyo ovyo kwa mnyang'anya mwenzako. Wa irdhahu, na heshima yake, usimvundie mwenzako heshima. Angalia maneno, hata kumvundia mtu heshima ni haram, haram kabisa, kwa sababu ya heshima ya mwanadamu haivundwi heshima yake. Wa an yudhanna bihi dhanna su, na kudhaniwa dhana mbovu. Mu'min hadhaniwi dhana mbovu. Lidha jaa nidau rahmani li ahli liman, umekuja muito wa Rahmani kwa wenye imani. Muito wa Rahmani kwa wenye imani ni ile miito ya ayyuhalladhina amanu nyingi katika Qur'ani, na ikija ya ayyuhalladhina amanu pana sharia, ima ya kutenda sharia, ima ya kukomeka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu kwanza huanza kwa nidaa, kisha ndio akaweka sharia. Sasa katika nidau rahmani li ahli liman pana ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhann, enyi mlioamini jiepusheni na dhana nyingi sana. Inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Kuna baadhi ya dhana ni dhambi kwa sababu huwa hazina misingi ya ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kushindikiza hapa, wanatafsiri wasema fa fi hadhihi alaya, katika aya hii al-amru bijtinabi kathiri min adh-dhanni, pana amri ya kujiepusha na dhana nyingi. Na watu wa usuli wana kaida moja hii wanaisema, idha umira bil ijtinabi fa idha umira bil ijtinabi faqad nuhiya anil qurbi lianna al-amra ala shay'in nahyun an dhiddihi. Wanazuoni usuli wasema hivi, fa idha umira bil ijtinabi, pahala pakija amri ya mtu kujiepusha na jambo, ikija amri basi Mungu huwa ameamrisha kinyume chake usikurubie. Fa idha umira bil ijtinabi, kukiamrishwa mtu ajiepushe na jambo, faqad nuhiya anil qurbi, huwa amekatazwa na kulikurubia jambo. Lianna al-amra ala shay'in, kwa sababu amri ya jambo nahyun an dhiddihi, ni katazwa kinyume chake. Nkana mfano kusema ana idha amartuka bilqiyami faqad nahaituka anil julus, mimi nikikuamrisha wewe kusimama, kinyume chake mmekukataza kufanyaje? Kukaa. Angalia hii kaida inayosema fa idha umira bil ijtinabi faqad nuhiya anil qurbi, isome aya Mwenyezi Mungu ya ayyuhalladhina amanu, pia imekuja kwa nidaa ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Sasa fajtanibuhu hadha amru. Sasa ikiwa fajtanibuhu hunlolongolo tajwa kuanzia innamal khamr, kisha Mungu asema fajtanibuhu, basi kaida ndio ikapenya hapo. Fa idha umira bil ijtinabi, kukiamrishwa mtu kujiepusha na jambo, faqad nuhiya anil qurbi, amekatazwa kukurubia. Na hapa asema ijtanibu kathiran min adh-dhann, umiru bil ijtinab, fa idha kanu qad umiru bil ijtinabi falyalamu annahum qad nuhu anil qurbi. Ndipo Mtume akasema wa iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabul hadith, na watahadharisha nyinyi na dhana, ikikusudiwa dhana mbovu. Fa inna dhanna akdhabul hadith, dhana ni maneno ya uongo tu. Ni hadithi aliyopokea Bukhari katika sahihi yake. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema wala tadhunanna, isma, Wala tadhunanna bikalimatin kharajat min akhika almu'mini illa khaira wa anta tajidu laha fil khairi mahmala. Asema usidhanie, usidhanie. Hapa kuletwa kwa taukid, fala tadhunanna, kwa maana usidhanie, usidhanie, bikalimatin, kudhania kilma, kilma tu kimoja, kharajat min akhika, kilichotoka kwa ndugu yako, illa khaira, isipokuwa kidhanie khairi. Ndugu yako akitokwa na kilma chochote, wewe kipe dhana ya khairi. Wa anta tajidu laha fil khairi mahmala, na wewe ukawapata kwa hicho kilma ubebaji wa khairi. Unao njia kukitukulia khairi, kitukulie khairi. Kwa nini? Kwa sababu ukikitukulia kilma kidogo kimoja kilichotoka kwenye mdomo wa ndugu yako, ukikitukulia khairi, basi umefanya dhana mzuri, hukufanya dhana mbovu. Angalia upeo wa Uislamu namna unavyomweka Muislamu katika ndia na ramani maridadi, asichecheke katika safari ya maisha yake. Wallahi ma farratna fil kitabi shay. Haya ameyataja Ibn Kathir fi tafsiri ayati suratul Hujurat. Bakr ibn Abdullah al-Muzni, hata hayataki sana mimi niwe na sherehe nyingi, sikiliza tu neno kwa neno kwa mwanachuoni, kutoka kwa mwanachuoni kupitia kwenye mwanachuoni, wakistambiti katika nusus. Lengo suu dhanni, dhana mbovu, mafhumuhu. Asemaje Abdullah al-Muzni, kama ilivyo katika turjuma ya Tahdhibu Tahdhib ya Ibn Hajar al-Asqalani, asema iyyaka minal kalami, na kutahadharisha wewe na maneno, ma in asabta, maneno ambao lau utapata wewe, fihi, lau utapata, lam tujar, hutapata thawabu. Hao maneno katika kunena kwako, lau tasibu, hutapata thawabu. Ni nini maneno yasibu nsipate thawabu? Wa in khata'ta fihi athimta, na ukikosa utapata dhambi. Nini? Wa huwa suu dhanni bi akhika, dhana mbovu kumfanyia ndugu yako. Hai, sasa hapa kuna kitu cha taka ufafanuzi. Aliposema ukipata hutapewa ujura, ukikosa utapewa dhambi. Mbona ukipata hutapewa ujura na ukikosa utapata dhambi? Hii ukikosa kupata dhambi kuweke kando pahala pake. Kupacha usipache ujura ni kwa kuwa ile dhana ulomdhania ndugu yako nkuwa hayuko. Sasa bila shaka dhana itafuatia na kunena. Sasa waweza kunena hayuko kwa dhana, na ulioyanena ikawa kwa kweli kuhusu yeye alivyo, vile alivyo kama ulivyonena, lakini umepata dhambi kinamna gani? Umepata dhambi umenena yake alivyo na mwenyewe hayuko. Sasa hata kama ndivyo, hiyo huitwa nkusengenya, maadamu mwenyewe ona wanavyoona mna wanavyoona mbali. Manake hata kama ukutukua udhahiri uweza kusema ukipata usipewe ujura ni vipi? Hilo ukikosa ukipata madhambi mpahala pake. Lakini umepata ukose ujura, kumbe ukukosa ujura umepata kikweli, ulivyosema ndivyo alivyo, lakini hayuko. Ujura ukaukosa kwa kuwa umensengenya mwenyewe hayuko. Ama wa in khata'ta athimta, na ukakosa sasa ulivyonena na dhana sivyo alivyo, ukawa dhana yako umentuhumu na kumfanyia khiana kwa kumbandika asilokuwa nalo, umepata madhambi. Umeona upeo wa dhana, suu dhann pia ni mbaya, watu hawatakiwa wawe na mambo kama hayo.
Kwa sababu ni moja kati ilivyochangia uadui mkubwa sana. Tayib. Naam. Inshallah. Narejelea tena ibara. Barakallahu fik. Iyyaka minal kalami, na kutahadharisha wewe kutokamana na maneno ma ambayo in asabta fihi, ukisibu kwenye huko kunena kwako, lam tujar, hupati ujira, hupati dhambi. Wa in akhtata fihi athimta, ukikosea utapata madhambi. Naon dhana mbovu kumdhania ndugu yako. Sasa kafafanua vipi upache usipache ujura? Kwa kuwa ulimdhania na dhana ikawa ndivyo alivyo, kwa sababu Mungu asema inna ba'dha dhanni ithmun, baadhi ya dhana ndio dhambi. Ina maana dhana nyingine ni sawa. Sasa ulivyodhania ndivyo alivyo. Sasa ndivyo alivyo, mbona mpache dhambi? Kwa kuwa umesema alivyo na mwenyewe hako, na hiyo huitwa nkusengenya. Safi. Na ukikosa ukazungumza ikawa sivyo alivyo, ukapacha dhambi kabisa, na manake hapo kabisa, au sivyo? Tayib, wazi sheikhana. Tayib. Waqala Abu Hatim ibn Hibban al-Busti, na Abu Hatim ibn Hibban al-Busti katika Rawdatul Uqala safha 133, sikiliza anavyosema: wal aqilu, na mwenye akili, yuhsinu dhanna bi ikhwanihi, hufanya dhana mzuri kwa ndugu zake. Wayamfaridu bighumumihi wa ahzanihi, hujitenga mwenyewe akajipwekesha pekee na dhiki zake na huzuni zake, kwa sababu yeye ana maafa yake, ana dhiki zake, ana mambo yake, ana aibu zake. Kama anna aljahila, kama ambavyo mpumbavu, mtu mjinga, yusiu dhanna bi akhwanihi, huwa na dhana mbovu kwa ndugu zake. Wala yufakiru fi jinayatihi wa ashjanihi, wala hafikiri makosa yake, wala hafikiri sampuli zake anazozifanya, haifikiri, wala hafikiri sifa zake alizonazo. Ho ni jahil. Ndipo al-Imamu Shafi'i rahimahullah, al-Imamu Shafi'i rahimahullah yaqul man ahabba an yukhtama lahu bikhairin, yoyote mwenye kupenda hitimishwe kwa khairi, falyuhsini dhanna binnas, awe na dhana mzuri kwa watu, utapata hatima njema. Kwa nini utapata hatima njema? Hata ukiondoka watu watakuwa wakikusema, ah, fulani mashallah, ilikuwa ukimwambia lolote alikuwa hashiki. Pengine ukimwambia kitu kwambia Mungu atuongoze na amuongoze. Yani ile kukwepa tu maskini asiingie katika hatari ya dhana mbovu na hatari ya kumsengenya mtu. Hata ukimwambia kwamba la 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 la, wachana nao, tuombeaneni Mungu, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Awaweza kukwambia Mungu atuongoze, Mungu amuongoze na atuongoze, kwa kutafuta ndia kukukachakacha na ayakache yale maneno asiendele tena. Hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu. Maana ukimwambia Mungu atuongoze sote ni lugha nzuri, au sio? Kwa sababu ukimwambia Mungu atuongoze sote, wewe leo wasema kuhusu yule, hujui mwisho wako na sijui mwisho wangu. Dunia ndio hii namna inavyotubadilikia kila wakati, masaa 24, mara uko hivi, mara uko hivi, mara uko hivi, mara uko hivi, mara hivi, mara ule wendao. Ya nini tena yote hayo? Niwe na dhana mbovu kwa yule, uje unaambie hili kuhusu yule. Mimi nakwambia Mungu atuongoze sisi, amuongoze yeye, na ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hana ukamilifu. Fahimu ya jamaa? Tayib. Waqala al-Imam al-Ghazali, nasikiliza Imamu Ghazali naye anasema, wa'lam, jua, anna su'a dhanni haramun, kwamba dhana mbovu ni haramu. Mithla su'il qawli, ni kama mfano wa kauli mbovu. Wa sababu tahrimihi, na sababu ya uharamu wake, ya salam, anna asrara alqulubi la ya'lamuha illa allamul ghuyub. Sikia maneno makali hayo. Asema al-Imamu al-Ghazali, jua kwamba dhana mbovu ni haramu, ni kama mfano wa maneno maovu, Na sababu ya kuharamishwa dhana mbovu ni kwamba siri za nyoyo hakuna anayejua isipokuwa mjuzi wa ghaibu. Ulonena ajulikana zaidi na allamul ghuyub. Na siri za nyoyo za watu anaozijua ni nani? Alladhi ya'lamu sirra wa akhfa walladhi a'lamu bima fi suduri alalamin, huyo ndiye mjuzi wa nyoyo. Sasa sababu ya uharamu wa dhana mbovu ni kwa kuwa siri za nyoyo la ya'lamuha illa allamul ghuyub. Qala al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali kisha akasema, sikia maneno ya Imam al-Ghazali, mahma ra'aita insanan, sikia vizuri, mahma ra'aita insanan, namna utakavyomuona mwanadamu, yusiu dhanna binnasi, anakuwa na dhana mbovu kwa watu, taliban liluyubi, kazi yake nkutaka aibu za watu tu. Fa'lam, jua, annahu khabithul batini, ho ni nchafu wa ndani, ndani nkuchafu. Wa anna dhalika khubthahu, na kwamba uhabithi wake huo, uchafu wake huo, yatarashahu minhu, humiminika kutoka kwake. Wa innama raa ghairahu, hakika si jambo lingine, amemuona mwingine, min haithu huwa, kwa namna yeye alivyo. Fa innal mu'mina, hakika muumini, yatlubul maadhira, hutaka nyudhuru. Wal munafiqu, na mnafiki, yatlubul uyuba, hutaka aibu. Wal mu'minu, na mu'min, salimu sadri, huwa na kifua cha salama, fi haqqi kafatil khalqi, katika viumbe wote, katika makhluki yote. Maneno tamu sana ya ulama. Kitabu Ihya'i Ulumiddin, safha 537 cha al-Imamu al-Ghazali. Kisha ulama wetu wasema, inna su'a dhanni binnasi, hakika dhana mbovu kuwafanyia watu, washaki bihim, na kuwa na shaka na wao, ukawa huwatilia shaka, minal umuri almakruha, ni katika mambo yanayotukiza. Fa inna dhalika, hakika jambo hilo, yazra'u albaghdhaa, hupanda bughdha, walkarahia, na utukivu, fima bainahum, baina yao. Fayajibu ala linsani, ni wajibu kwa mwanadamu, an yuhsina dhanna daiman bil akharin, awe na dhana mzuri daima kwa wengine. Wa an yaltamisa lahumul a'dhar, au atafutie nyudhuru. Mtafutie ndugu yako udhuru, alaysa kadhalik, mpe ndugu yako udhuru. Mshairi asema, idha saa fi'lul mar'i, kitendo cha mtu kikiwa kiovu, mtu matendo yake akiwa maovu, saat dhununuhu, na dhana zake huwa mbovu. Matendo yake akiwa maovu na dhana zake huwa mbovu. Wasaddaka ma ya'taduhu min tawahumi, huswadiki kila alilolizoea kwa sababu ya shaka nyingi, ni mtu wa shaka. Waada muhibbihi bikauli udatihi, huja akawafanyia uadui vipenzi vyake kwa maneno ya maadui wake. Wa asbaha fi lailin min ashakki mudhlimin, akabaki usiku uko kwenye shaka tu, mudhlimin, kwenye giza giza usiku, hapati usingizi kwa sababu ya shaka, hunshika huu akinshika huu. Ona maneno. Wakad kana baadhu salaf yaqul, baadhi ya salaf walikuwa wakisema, wema waliotutangulia walikuwa wakisema hivi, inni la altamisu li akhi almaadhira min udhrin ila 70 thumma aqul la'alla lahu udhran akhar la a'rifuhu. Tuwapachepi hawa jama? Hakika yangu mimi nantifutia ndugu yangu nyudhuru, nyudhuru si udhuru, nantifutia ndugu yangu nyudhuru kutokamana na udhuru mmoja tu mpaka 70.
Toka udhuru mmoja nampa udhuru mmoja mpaka nyudhuru 70, pia mimi nampa udhuru, nampa udhuru. Hakukusudia. La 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 la, la, alkamalu lillah. Mara 5 mpaka mara 70, alkamalu lillah, alkamalu lillah. Nampa udhuru. Pengine nikifikisha mara 70 nampa nyudhuru. Thumma aqul, kisha kasema la'alla lahu udhran akhar la arifu. Kwenye nyudhuru 70 nilompa huenda akawa na udhuru mwingine mimi siujui, lakini pia nina dhana nzuri kwake. Subhanallah. Wa aslu dhann, asli ya dhana, msingi wa dhana nini kweli? Kwa nini mtu awe na dhana tu, dhana mbovu kwa watu? Msingi wa dhana kweli ni nini? Msingi wa dhana alghururu bin nafsi, ni mtu kuwa na ghururi za nafsi. Ghururi ni mtu kujisikia. Walisdirau lilghairi, na dharau wa kudharau mwingine. Wa min huna, na kutoka hapa, kanat awwalu ma'siyati llah, yalikuwa maasia ya kwanza ya Mwenyezi Mungu fil alami, katika ulimwengu, maasiyata iblisa, ni maasia ya Iblis. Wa asasuha, na msingi wa maasia ya Iblisi, ghururu wal kibru, ni ghururi na kiburi. Ghururi gani na kiburi gani? Ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Hii ana jamaa wanaita anania. Usiwe ana ana, mimi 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 mimi, la. Fasuu dhann, dhana mbovu, yuaddi ila alkhusumati waladawat, hupelekea husuma nyingi, uchesi mwingi. Na ni kweli si kweli? Angalia uchesi mwingi. Ukimuuliza mtu mbona umecheta na fulani, ah, wewe wachana naye bwana, yule bwana ana dhana mbovu sana bwana, adhania watu mbaya sana, amesema kadhaa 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 kadhaa. Ana khairu min. Fasuu dhanni yuaddi ila alkhusumati waladawat, so dhana mbovu hupelekea husuma na uadui. Wa tuqta'u sillat, hukata muungano. Angalia watu wameungana ukakatanwa kwa sababu ya dhana mbovu. Allahu almusta'an. Mmoja pia Mwenyezi Mungu amuongoze, hadahu Allahu wa hadana jamian. Yeye aliwahi kuchangaza pia kuchangaza, sema Sheikh Bahero babangu alipokufa yeye aliziiba vitabu vyake. Vitabu gani? Ilikuwa vitabu vya kushiria matibabu, vitabu vya marohani. La la. Basi husemi Sheikh Bahero babangu alipokufa aliondoka na mbuzi wake, kaivikana kwamba kwa nilimuibia mbuzi. Unaambia vitabu vya marohani, vitabu vya marohani nzifanyie nini mimi? Nzifanyie nini? Akanena na akalitakatisha duvi kwenye ncha nzima. Lakini nilimpa udhuru kwa sababu alikuwa kidogo ni mgonjwa. Ni mgonjwa, hadahu Allah. Alaysa kadhalik. Na ugonjwa wake ilikuwa ni huhu ugonjwa wa ghururu nafs wal izdirau bil ghair. Lakini mpaka sasa nampa udhuru kwa sababu sina hivyo vitabu. Nzijipe nini vitabu vya marohani? Kwani marohani mabita huwewa? Ama nkuku au vipi? Haja vitabu vya marohani. Lakini nafikiri sasa katulia, akaona kwamba kwa sikumuibia vitabu vya marohani, kwa sababu wako ndugu zake pia waliamini hivyo. Lakini katika changamoto za kidawa hiyo mpaka mpige mfano ni hivyo hivyo, nampa udhuru. Sasa nina hakika leo utakwenda kumuuliza vipi vile vitabu vyako vya marohani Sheikh alikurudishia, tasema zilikuwa nimeziazima akili, nimemwazima mtu, basi kayaona hayo. Sasa akili amelirudishia mwenyewe, zitabu ninazo kama kawaida. Haya wale hao marohani zitumie kwa matibabu, ikiwa itakuwa ni halali kwa muono wako. Allahul musta'an. Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Wa min huna, na kuwatoka hapa, kanat awwalu ma'siyati, yalikuwa maasia ya kwanza katika ulimwengu ni maasia ya Iblisi, na msingi wake ni ghururi na kiburi. Ana khairum minhu fasuu dhanni yuaddi ila alkhusumati waladawat wa tuqta'u sillat. Al-Imamu Shafi'i Rahimahullah anasema, asemaje Imamu Shafi? Lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu wa ainuka in abdat ilayka ma'ayiba fasunha waqul ya ainu linnasi ayunu. Na Imamu Shafi katika Aimatul Madhahib alikuwa na sindano za kihakika Sheikh. Maneno yake yalikuwa makali kweli kweli. Akwambia lisanuka, ulimi wako, la tadhkur bihi aurata mri'in, usitaje kwa ulimi wako kutaja aibu ya mtu. Fakulluka auratun, wewe nzima ni aibu. Walinnasi alsunu, na wachu wana ndimi, na wachu wana ndimi. Wa ainuka in abdat ilaika maaiba, na jito lako likikudhihirisha wewe aibu za watu, fasunha, zihifadhi. Waqul, kisha sema, ya ainu, e jito we, jito lake manake, ya ainu linnasi ayunu, watu wana mato. Ikiwa una ulimi wataka kunena watu, uambiwe ulimi wako linnasi alsunu, watu wana ndimi. Na ikiwa una jito huona aibu za watu, liambie jito lako linnasi ayunun. Sadaka al-Imamu Shafi'i rahimahullah haqiqatan, linnasi alsunun walinnasi ayunun. Ni kutaka tu. Mwasemaje hapo? Ni kutaka tu Sheikh. Lakini faida gani kufungulia na michambo hiyo? Michambo hiyo wewe unaoifanya una nchambo, ni engine moja kwenye racing boat, engine moja. Hujui kwamba kuna na racing ambazo zina engine mbili, kila moja ina 550, ukizitanganya ni 500. Zikiangushwa zote, na kama umeiba, mwenye kukufukuza hakupachi, taamua arudi kwa kacha aseme alhamdulillah. Ni hivyo. Sasa ukiwa na engine moja, kuna venye mbili mbili. Una 250, uwe kuchilia na 250 ikawa mwazijua zile racing za miraa, zile ambazo za shika ruti Mokoe Kiunga, mwanangu pacha safari uende huko, umependa boti uenda Ntangavanda ambao uenda Rasini hapo, uangalie jet fighter maini shekhe, zimepakia boksi za nyasi huko na hukata shekhe kibika papa, ikiruka imerukia huko, masaa iko Kiunga ina tano. Sasa usifanye una mbio za ulimi, usifanye hivyo. Haya yote ni maneno ya Alimamu Shafi. Mashallah, subhanallah. Angalia, kupitia kwa dhana imekuwa watu toana katika Uislamu, watu toana katika manhaj ahli sunna wal jamaa, watu sema kwamba wahuni nkosa si nkosa. Sisi tunavyoambia, jamani, ittaqullaha ibadallah, mcheni Mungu, mcheni Mungu waja wa Mwenyezi Mungu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Huna haki ya kumtoa mwenzako katika Uislamu mpaka kwa dhawabit, au sio? Mpaka kwa dhawabit. Huna kumtia mtu kwenye kufuru mpaka kwa dhawabit sharia. Ha, mambo yataka sharia. Tayib, ittaqullah. Famutlaqul kamalu liman? Lillahi tabaraka wa taala. Mutlaqul kamal, ukamilifu wa kipekee ni wa Mwenyezi Mungu. Walaysat al-ismatu li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hapana isma kwa yoyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ismatul anbiyai, hapana ismatul aimma kama wanavyodai Mashia. Mashia wao wanadai ismatul aimma, na hakuna ismatul aimma. Hao aimma ni wanadamu. Ismatul anbiyai iko lianna Allah tabaraka wa taala asamahum, au sio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliwapa isma manabii.
Lakini aimatu Shia wana isma gani? Klipu tunazotumiwa maneno wanaonena subhanallah, baada ya kusikiza unaidelete moja kwa moja maneno ya kufru. Subhanallah. Mke wako wa halali ulomua kwa halali, huna haki ya kumuingilia wewe mpaka kwenda ukampe mwanachuoni wao mkubwa kwanza akufungulie milango kana nkungu nkungwa nkungu nkunga manake nkungwa kikwechu ni ule nokamai ndiye nkungwa au vipi? Sasa mke wako ustadhi mpaka asali yake iondwe na nshehe wa kishia na ni halali kwake, kisha ndio kwambia hakuna wasiwasi, nitukue na kinachozaliwa rafiki yangu mwenye anayezaliwa mwenye. Wallahi alladhi rafa'a samaa bila amadi, hivi maneno hunena hata haogopi. Sasa hakuna ismatul aimma, kuna ismatul rusul, ismatul anbiya. Amekataa Mwenyezi Mungu isma kuwa kwa wasiokuwa manabii. Manabii peke yao ndio wenye isma. Sa'id ibn al-Musayyib asemaje? Laysa alimun, hakuna alim mwanachuoni, wala sharifun, wala sharifu, wala mwenye, wala dhi fadlin, wala mwenye fadhila zozote, illa wa fihi aibun, isipokuwa ana aibu. Thumma qala, kisha akasema, walakin, lakini, man kana fadluhu akthara min naqsihi, yule uliokuwa fadhila zake kazi yake nzuri ni nyingi kuliko upungufu wake, dhahaba naqsuhu lifadlihi, upungufu wake umeondoka kwa sababu ya fadhila zake nyingi. Lakini hata fadhila sisi hatuzioni, mazuri yake yamefinika maovu yake, lakini hatuoni vile vile. Kama annahu, kama ambavyo Ibn al-Musayyib asema, man ghalaba alayhi nuqsanuhu, yule ambaye amezidiwa na upungufu wake, dhahaba fadluhu, na fadhila zake huondoka. Na mwingine naye akasema hivi, la yaslamu alalimu, hasalimiki mwanachuoni. Haya maneno wanavyoni waheshimiwa ndugu zanguni, ambao ni haki sisi kuyashika, kwa sababu sisi ni wadogo, tena wadogo sana kwa hawa. Hata waloenda mbele za haki mashehe zetu hawa ambao tunawaombea Mungu, pia walikuwa ni watoto sana kwa hawa, na wao wakiwaheshimu hawa na elimu wao wakazitoa kwa hawa. Sisi ni wakuwaje kwa hawa? Ni wakuwa na unyenyekevu zaidi. Sikia anavyosema, la yaslamu alalimu min alkhata, mwanachuoni hasalimiki na makosa, kwa sababu naye pia mwanadamu. Faman akhtaa qalilan, mwenye kukosa kidogo, wa asaba kathiran, akapacha kwingi, fahuwa alimu, ho mwanachuoni, kwa sababu kule kukosa kwake ni kidogo na kukosa binadamu. Wa man asaba qalilan, na mwenye kupata kichache, wa akhtaa kathiran, akakosa sana, fahuwa jahilun, ho ni jahili, takapewe tanabuhi. Jami'u Bayani al-Ilm wa Fadlu li Abi Abdil Barr, volume ya pili, safha 48. Qala Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah. Sikiliza Ibn Taymiyyah asemaje? Walaysa li ahadin, haikuwa kwa yoyote, an yattabi'a zallati ulama, kutefuta kufuatilia cheleza cheleza za wanavyoni. Kazi yako ni kutefuta mwanachuoni kucheleza tu. Kama laysa lahu an yatakallama fi ahli alilm, kama ambavyo haimpasi yeye kuzungumza kuhusu wenye elimu, wal imani, na wenye imani, illa bima huwa lahu, hum lahu fadl, isipokuwa azungumze fadhila walizonazo. Tafuta fadhila walizonazo uzizungumze, usizungumze maovu. Fa inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, afa lilmu'minina, amewasamehe waumini, amma akhtau, walioyakosea. Ikiwa amewasamehe Waumini walioyakosea, na wanavyoni minal mu'minina, wanavyoni katika waumini, kama qala ta'ala katika 286 suratul Baqara, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola mlezi usitupatilize sisi kwa kuchuchesa tufanyapo mambo kwa kusahau au tufanyapo mambo kwa makosa. Na huepukani na hilo ndugu yangu katika imani, maadamu wavuta pumuzi na akili yako sawa. Ima tafanya jambo kwa kusahau ama tafanya jambo kwa kukosea. Ukipata ntanabuhi, mwambie Mungu la tuakhidhna in nasina au akhtana, au hata kama bado kamwe hujasahau hujakosea, maadamu mwanadamu yako mbele yako hayo, basi mapema muombe Mungu situpatilize haya, hayana budi, ni lazima yachupichikie maadamu tuko katika safari ya maisha. Abu Hanifa rahimahullahu asema, wa huwa min ahli alfiqhi. Abu Hanifa ni katika watu wa fiqhi, japokuwa alitoka kijana cha Kitanzania bwana, akamchandika alimamu Abu Hanifa mpaka akantoa katika manhaji, kwamba kwa Abu Hanifa si katika manhaji wa ahli sunna wal jamaa. Mungu amuongoze alipo Bongoko, amuongoze yeye, atuongoze na sisi, awaongoze na vijana wetu na kuwavundia heshima wanavyoona. Ati alitoa darasa akaeneza dunia nzima, hunchandika alimamu Abi Hanifa alikuwa si mtu wa sunna, mtu wa sunna yeye. Abu Hanifa huwa min ahli alfiqh wa nadhar, tena katika watu wa upelelezi na muono na buhuth. Laysa huwa min ahli alhadithi wal athar, hakuwa katika watu wa hadithi wala watu wa athar. Ni kweli alikuwa si mwanachuoni wa hadithi, lakini sikiliza, al-Imamu Malik wal-Imamu Shafi'i wal-Imamu Ahmad bin Hanbal wa haulai hum a'immatu ahli alhadith, hawa ni wanavyoni wa watu wa hadith, hawa ni ahlul hadith. Kama annahum a'immatu ahli alfiqh, kama ambavyo wao ni wanavyoni wa fiqhi fil madhahib almatbu'a, kwenye madhehebu ya kufuatwa. Nyinyi hamujui man hum al-a'immatu al-arba'a. Taja wa kwanza al-Imamu Shafi ni katika a'immatul madhahib, al-Imamu Malik ni katika a'immatul madhahib, Ahmad bin Hanbal ni katika a'immatul madhahib, al-Imam Abi Hanifa ni katika a'immatul madhahib. Sasa sikiliza, haulai hawa sisi kama vijana vidogo vidogo kwenye udogo na uchache wa elimu, sisi sote tutataka tuwe na heshima hapa. Haulai bainahum khilafun fi madhahibihim, hawa kati yao pana khilafu katika madhehebu yao, wametofautiana katika madhehebu. Abu Hanifa yadhhabu ila qawlin, Abu Hanifa huenda kwenye msimamo wa kauli. Malik yadhhabu ila qawlin, Al-Imamu Malik akaenda kwenye msimamo wa kauli nyingine. Al-Imamu Shafi'i yadhhabu ila qawlin, huenda kwenye kauli. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal na yeye akaenda kwenye kauli, yadhhabu ila qaul. Haulai, hawa, sikia vitabu vya fiqh vinasema, minhum man yakunu qawluhu huwa sawaba, miongoni mwao kuna ambao neno lake huwa liko kwenye usawa. Wa minhum man yakunu qawluhu khilafa alula, na miongoni mwao kuna ambao neno lao kinyume na neno la wa kwanza. Au yakunu qawluhu marjuhan wa hakadha, ama neno lake likawa ni marjuh hakadha katika kaida ya fuqaha. Falalim, mwanachuoni, yudaqiqu, hufanya mambo kwa dika, kwa kina, wayataharra min alaqwali, akataka katika maneno, wala yuqallidu aliman, asimfuate mwanachuoni, fi kulli ma qala, kwa kila analolisema. Hamfuati mwanachuoni kwa kila analolisema. Limadha? Lianna almasaila kathiratun jidda, Kwa sababu masala ya kifikhi ni mengi sana. Wa huwa basharun, na yeye ni mwanadamu. Faqad yatahayya lahu fil mas'ala, yaweza yakamwandalia yeye akajiandaa kwake kwa masala, an yudakika, ayafanye haya masala kwa kina. Sikiliza maneno ya wanavyoni. Wa fil mas'alati ukhra, kumbe kwenye masala mengine la yudakik, hakufanya dika. Aweza kwenye masala akarisachi kweli kweli, lakini kwenye masala mengine ikawa research yake haikufika, ikawa hana muono huko. Ndivyo jinsi elimu ilivyo. Lidha, kwa sababu hiyo, wajaba ala ahli liman, inawapasa wenye imani, an yatawallau jamia alulama, wawe vipenzi na kuwakuza na kuwaweka juu wanavyoni wote. Wa an yudhakiruhum bikhairin, wawataje wanavyoni vizuri. Wa alla yadhkuru ahadan minhum bisui, wasimtaje mwanachuoni yoyote kwa ubaya. Hata wewe kukizungumzwa mwanachuoni mwenzako mbele yako kiuovu usichangie. Mfano mimi atajwa mwanachuoni fulani ya kadhaa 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 kadhaa, hapo hapo niichukue hiyo ni channel kwangu ningandamize na mimi kisha njikuze kwake. Imagine, yani nijikuze kwake, kweli hivyo navyosema ule mwanachuoni angalie vile vile, yani hiyo ni hivyo hivyo. Yani wewe pia uwe humponda mwenzako na uwe hujikuza wewe kwako. Kujikuza kwa mtu si bidii ya kampeni ya bunge. Kukuwa kiwanachuoni Mungu hukukuza kwa ikhlasi na imani yako. I'mal lillahi wa billahi wa ala Allahi wa fillah wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Usipige kampeni ya kwamba kwa lazima nijikuze kwa nguvu na nimponde mwenzangu nijikuze mimi. No, it's wrong. Ni makosa sana. Kukua wewe usijikuze, fanya li ajli llah. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Na mwanachuoni endapo hukua bila kukuzwa, mwanachuoni ukimtumikia Mwenyezi Mungu kisawa, uendapo utajulikana bila kujitambulisha. Fanya tu ndugu yangu, tumefahamiana. Kwa hivyo ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Maneno mazuri ya wanavyoni. Weza kuwa na dhika kwenye masala ukakosa dhika kwenye masala mengine. Wa fil mas'alati al-ukhra la yudaqiq. Lihadha wajaba ala ahli al-ilm an yatawallaw jami'a al-ulama wa an yudhakkiruhum bikhairin wa alla yadhkuru ahadan minhum bisu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sikiliza inakala Ibn Taymiyyah vizuri vizuri ndugu yangu, yatuhusu sote hii darasa, hata mimi yanihusu kwa sababu wagonjwa sisi. Ibn Taymiyyah asema idha ijtamaa fi ar-rajuli al-wahid khairun wa sharr. Sikia maneno, kunapokusanyika kwa mwanamume mmoja khairi na shari, akawa ni mtu mmoja ana khairi ana na nini, ana na shari. Sikia, wa fujurun wa ta'atun, akawa na maovu na taa. Mtu huu mmoja ana mambo ya taa huyafanya, ana mambo ya maovu yafanya. Wa ma'siyatun, akawa na maasiya. Wa sunnatu, akawa na sunna huifanya. Wa bid'atun, ana na bid'a pia huifanya. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, istahaqqa min almuwalati wathawabi, atastahiki mtu huu kupendwa na kuungwa, wathawabi, na atastahiki thawabu, biqadri ma fihi min alkhairi, kwa kiasi alichonacho katika khairi. Khairi pia ameifanya. Wastahaqa min almuadati, atastahiki kufanyiwa uadui, waliqabi, na mateso, bihasbi ma fihi min ashari, kulingamana na shari alilonalo. Kwenye shari alilonalo atastahiki mateso kwa kiasi cha shari, na kwenye mema alionayo atastahiki thawabu kwa kiasi cha wema alionao. Sikia maneno, fayajtamiu fi shakhsi alwahid, kuna kusanyika kwa mtu mmoja mujibatul ikrami wal ihana, yenye kuwajibisha kukirimiwa na yenye kuwajibika kudhiliwa.
Mtu huyu mmoja, kuna mambo ya heshima hupata heshima yake kwa hayo mambo, na kuna mambo si ya heshima, ni ya madharau, hupata madharau yake kupitia kwa hayo mambo. Ya salam. Kalisi, kama mfano wa mwizi, tuqta'u yaduhu lisarikatihi, hukatwa mkono wake kwa kujipa kwake. Ameiba mwizi, atafanyeje? Takatwa mkono. Wa yu'ta min baitil mali, na atapewa huu mwizi kutokamana na baitil mali, ma yakfihi lihajatihi, chenye kuntosha haja yake. Mwizi ameiba, atakatwa mkono. Amekuja muhitaji, baitu mali almuslimin itamshughulikia, impe kiasi cha ndaa yake. Ya salam, ya din alislam. Wa hadha huwa al-asl. Ibn Taymiyyah asema huu ndio msingi alladhi ittafaqa alayhi ahlu sunnati wal jamaa, msingi waloafikiana nao wachu wa sunna. Walowakhalifu hawa nkina nani? Wa khalafahum al-khawariju, walowakhalifu ni makhawarij. Makhawarij ni wale ambao kindaki wao kukashifu wanazuoni tu na kutukana wanazuoni na kutoa wanavyoni katika manhaji wa ahli sunna wal jamaa. Hawa ni khawarij. Wal mu'tazila, na mu'tazila, wa man wafaqahu, na wenye kuwafiki wao. Na iko siku nitauasis muhadhara na kitabu kizima volume moja mboko ya kisawasawa. Hicho kitabu kinaitwa Manhumul Khawariju, Khawariju kina nani? Lakini hata kwanza tuvuke mkondo huko salama, utajua kwa pengine makhawariji wewe utawazungumza waliopita, kumbe na taayashu mahum, tunaishi na wao makhawarij vile vile, kulingamana na tabia, maneno na matendo. Majmu'ul Fatawa volume ya 28 safa 208. Suu dhanni mata yajuz, dhana mbovu ya kundhania mtu kwa faa wapi? Sikia maneno, ma farratna fil kitabi min shay. Maadamu kule Mungu asema inna ba'dha dhanni ithmun, hunaka dhannun yajuzu an yusaa bihi, iko dhana ambayo hufaa mtu kuwa na uovu nao. Dhana hiyo wapi watakiwa uwe na dhana mbovu? Yajuzu suu dhanni, yafaa kuwa na dhana mbovu. Bimanishtahara baina nnasi, kwalochanga kati ya watu. Bimukhalatati riyabi, kutanganya mambo ya shakashaka, ni jichutanganya upika tu kana kidheri, koroga tu, la haki la batili, upika tu, kisha baada ya kupika hafichi, hupakua na kupakulia watu, kisha nakawa kula kula kula, kitaka kuongeza hao watu. Walmujaharati bilmaasi, na wale wenye kujihirisha maasia. Kuna watu raha yao ni maasia kuyajihirisha, na kuyajihirisha maasia wakati kuweko kwenye baraza, kila mmoja akitoa stori zake za ujahilia, ambapo ni makosa ya ujahilia hayakumbuki, hukumbukwa kitabu kipia. Wakisema na hunteko astiza matezo maza wifani ntwa warembo tuulize zizi shoku waifanya chini ntwa warembo tuulize sisi tukueleze namna ambavyo tulikuwa tukimangamanga na warembo. Ndonsho mbina hao hanenwe. Sasa watu wa kujihirisha. Sasa hawa ndio watu ambao suu dhann, yafaa kuwa na dhana mbovu na wao. Sikiliza maneno, wasuu dhanni bilkafir, kuwa na dhana mbovu kwa kafiri, lakini si kafiri yoyote. Kafiri kwa ni kafir harbi, lazima uwe na dhana mbovu. Maroki wanaotembea tembea kwenye ncha na walijua ni jipiga vita Waislamu kweli kweli, lazima tamba jamaa, namuona ameshika sana nchancha huu. Ah, kwa nini? Ah, ule muovu hupachi dhambi. Mafumu ya ikhwa, dini ya Kiislamu kila kitu kimeweka pahala pake, hakuvurumizwi tu na kutanganywa tanganywa tu njema kwa mbovu.
Ibn Uthaymin rahimahullah, sikiza anavyosema, yahrumu suu dhanni bimuslimin, ni haramu dhana mbovu kumfanyia Muislamu. Amma alkafiru, ama kafiri, fala yahrumu suu dhanni bihi, si haramu kumfanyia dhana mbovu, hususa ikiwa amekuuma, amekugusa mara kwanza. Na aloguswa mara kwanza licha kwa kafiri, hata kwa ambaye si kafiri. Mtume asema haumwi muumini shimo moja mara mbili. Muumini hapo hakuntaja kafiri. Pahala umeumwa na nyuki ukasema tapita hii shortcut. Shortcut jana ulipewa shortcut ukadungwa misumari. Siku ya pili usema hapa hapa barabara ni rahisi, nenda hushikiki. Si muumini we. Lakini muumini akiumwa hapo kwambia tupite kwa hapo, kwambia la, ndugu yangu tusipite, kuna nyuki. Tupite, jana washaondoka. Mwambia jana mimi nilipata za dozi za corona, sasa picha nawe basi ushike ndio ende zako osi. Lakini mu'min pahala pamoja chembelecho wagunyo kwambia simbo mmoya hunichi simbo wa pili. Manake ya kwanza ukishtuka imeningia, ya pili takuenga namna utakavyoirusha, niangalie taitoa vipi kisha nkurudishie vipi. Lakini uchandikwe pa kwenye kirumbizi, ukichamba pa ya pili, umeshika simbo hiwedhi iuse vape wengine. Lakini ukiendelea kuchamba nao tapasuliwa kitwa uendhima, au sivyo Sheikh? Naam. Mumin haumwi shimo moja mara mbili. Jana ulinipiga kipande kizi cha ngumi ya kimataifa, leo nkuone ule umetokeza na barabara singine ni hiyo hiyo, mimi niende sina hadhari kisha chupishane. Hapana, takuwa tukipishana kila mmoja humwangalia mwenzake kama chui, na pengine waweza ukawa wajikuna kichwa kawa nshakirusha kichambo, inua hivyo hivyo, kishtuka kutoka damu za pua. Basi leo ukikuna tu ikuembeche. Mumin haumwi pahala pamoja mara mbili. Sasa Ibn Uthaymeen asema hivyo, ama alkafiru fala yahrumu suu dhanni fihi li'annahu ahlun lidhalik wa amma man urifa bilfusuqi, ama mwenye kujulikana kwa ufasiki, jitu la kutoka kwenye twaa, walfujuri, na jitu ovu, fala haraja, hapana ubaya, antusia dhanna bihi, kuwa na dhana mbovu kwake, li'annahu ahlun lidhalika, kwa sababu mwenyewe kwa hayo. Wama hadha, lakini pamoja na haya, la yambaghi lilinsani, haifai kwa mwanadamu, an yatatabaa aurati nnasi, kufuatia aibu za watu, wayabhath anha, kuzitafuta aibu za watu, liannahu qad yakunu mutajassisan, aweza akawa hufanya ujasusi, bihadha alamali, kwa kitendo hiki. Maneno mazuri ya Ibn Uthaymeen. Kisha Abu Hatim al-Busti, fi su'i dhanni almustahab, katika dhana mbovu ambao ni mustahabu, inaopendeza, ambao ni sawa, kaman bainahu wa bainahu adawa, ni kana mtu kati yake na mwingine kukawa kuna uadui, au shahna, ama kuna uchesi, fi dini, katika dini, au dunia, au katika dunia. Sio mambo yaliyoko, kila mmoja una uchesi na mwenzake, ima kwa mambo ya dini ama kwa mambo ya dunia. Yakhafu ala nafsihi makrahu, anaichelea nafsi yake makra ya kutukiza kupitia kwa huyu mtu. Fahinaidhin, wakati huo, yalzamuhu suu dhanni bimakaidihi, itanlazimu awe na dhana mbovu kwa vitimbi vyake, wa makrihi, na makri yake. Kwa nini? Lialla yusadifahu ala ghurra, asije akanshambulia kwa mara moja haraka bila kufikiria, bimakrihi, kwa makri yake, fayuhlikahu, akamwangamiza na yakawa hana habari. Lazima hapo uwe na tahadhari. Wa hunaka suu dhanni alwajib, pana na dhana mbovu ambazo ni wajibu hasa kumdhania mtu kiuovu. Nafikiri hapa tunaelewana vizuri. Takupa mfano mwingine. Mfano, wewe una duka ana una biashara zako, Akakujilia fulani akamwambia, shekhe, ni matatizo, udhia, min fadlik min fadlik min fadlik, nipa kama huna kesh nipimie pimie sukari nini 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 kwa hisani yako, mimi kesho takurudishia. Ukampimia, ukimpimia kesho, nafikiri umefahamu nikisema hivi, kesho dhika ya kesho tu, haivi tu kesho, haivi tu kesho. Na nyaka ongea mara kazuka tena, akisuka assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, vipi hali? Akija takuya biwajhin akhar, vipi hali? Ah, do samani sana bwana. Ukamilifu ni wa Mungu. Dunia hii na mambo aliongea corona corona, huchekwea kikwetu, huchekwea sasa, hukuchekwea akakuchekwea kuchekwea. Basi ndugu yangu samahani, nafikiri hujaniona mpaka leo. Na pengine ikawa ni wachwalewa kutoka sehemu za huko ukanshikia na ukamwekea na hapo na hugonga na pane nchi kichambo hujaniona handa kukuona kuona ewe. Basi wallahi samahani sana. Basi vile vile shida ilitokea hivi ikatokea hivi, lakini hakuna usawa. Si hesabu umeandika pahala, taisahau vipi na ndeni? Hata kama kuna mbia niandike niandike, basi hakuna wasiwasi, nipa vile vile jumla ile ile, kisha jumlisha na hapo kwambia simbo mmoya simbo mmoya hunichi tena simbo pili. Lakini angalia, ukimpimia tena hivyo hivyo, wallahi kwa kauli ya Mtume wewe ni mpungufu wa imani, huna imani wewe, kwa sababu mumin hachiwi simbo mbili. Tena angalia, kwambia dhahiri ilikuwa ni 2500 zile, nipe na 2500. He bwana, tanifilisia duka na kesho 2500, ukishtuka ni 200,000. Wewe 2500 miezi mitatu umekuja kunipiga tena ubaranganya, nenda zako. Sasa huu tutampa dhana mbovu vipi? Waweza ukaenda ukamwambia na mwenzako, namuona ule huzunguka zunguka kwenye duka lako, mimi nakwambia akitaka kitu hata ya maziwa ndogo ile shilingi ngapi? 25 ama 30, usimpe, ule mtu si nzuri. Dhana mbovu hizo kundhania yule anayezunguka kwenye duka lengine ambao ashakupiga wewe, hizi ni dhana mbovu ambazo zinatakiwa upachi madhambi. Hachuna watu hao jamani. Kuna watu huishi hivyo. Basi billahi, lao utamwangalia yeye, hakuna duka kwenye nchamba, hakuna daftari ndake, takufa we. Kisha afadhali ufanye mpango zilipe kabla ya kufa, kwa sababu ukifa tachutoa ruhu sisi, manake uwe takuwa umekufa. Afadhali isi chulo hai, heri uwe ufieo, huvonekani huko kaburini. Sasa takuwa naonekana sisi, hey, shekhe shekhe, ule ni mtu wako, na ambapo katika kukopa kwake hakunialika hata siku moja siku ya Juma kushuka mimbari kwenda kula kwake. Mara leo niseme kwamba kwa basi dhima ya fulani yote ike kwangu. Ah, jamani, ni chusameheaneni jamani. Wewe ukifa wewe umekufa peke yako, usiwe umekufa huko peke yake na alo hai unshinda fieo. Mafumu ya jamaa. Kwa hivyo mtu huu dhana mbovu yafaa. Sasa suu dhanni alwajib ni ipi? Wa huwa ma mahtujida litahqiqi maslahatin, ni ile inayohitajiwa kuhakikisha maslahi ya kisharia, kajarhi shuhudi, kama kufanya jarh. Mathalan katika ilmu ya mustala kuna ile jarh wa ta'dil, au sivyo? Sasa wale wenye kufanya hivyo wanafanya kwa maslahi ya kisharia katika kuhakikisha masala na kuhakikisha maruwati wa hadithi. Hiyo ni wajibu kufanya hivyo, kwa sababu asije mtu akaleta dhana mbovu zikawa za mlenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suu dhann anwa'un, kuna sampuli za dhana mbovu. Ya kwanza, suu dhanni muharramun, kuna dhana mbovu iliyoharamishwa. Wayashmulu suu dhanni billahi ta'ala, Hii ya kusana dhana mbovu kumfanyia Mungu aliyetukuka, na tulizungumza lazima uwe na dhana mzuri kwa Mungu. Wasua dhanni bilmu'minina, na kuwa na dhana mbovu kwa waumini, kama alipodhaniwa Bibi Aisha. Qurani ilisema, kwa nini mliposikia msiwe na dhana mzuri mkasema huu ni uzushi ulowazi? Mumepatilizwa kwa hapo na mwaonywa musirudie tena. Fasuu dhanni billahi ta'ala, kuwa na dhana mbovu kwa Mungu aliyetukuka, min a'dhami dhunubi, ni katika madhambi makubwa sana. Qala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim asema a'dhamu dhunubi inda Allahi sa'atu dhanni bi, dhana mbovu sana kwa Mungu ni kuwa dhana mbovu kwake. Ukawa na dhana mbovu, mimi mfanyavyo sisamehewe, maovu hamfanyavyo, la la la. Dhana ya Mungu imekuchangulia wewe kabla ya dhana yako. Kwa hivyo ichangulize dhana nzuri. Ukiichanguliza nzuri, dhana yake imechangulia kwako zamani, kwa mujibu wa hadithul Qudsi aljalil. Al-Mawardi asema suu dhanni, dhana mbovu, huwa adamu thiqati biman huwa laha ahl, ni kutokuwa na thika kwamba mwenyewe ni mwaminifu, mtu mwaminifu, lakini wewe ukaona dhana mbovu. Fa in kana bil khaliqi, basi ikiwa hilo kwa kumfanyia muumba, kana shakkan yaulu ila dhalalin, hiyo ni shaka inaopindukia kwenye upotevu. Qala Ibn Baz rahimahullah, Ibn Baz asema Mungu anrahimu, la yajuzu lilmuslimi, haifai kwa muislamu, an yusia dhanna bi akhihi, kuwa na dhana mbovu kwa ndugu yake, biduni illatin, bila ya sababu yoyote, wa biduni sababin, na bila sababu yoyote, ukaifanyia dhana mbovu tu kwa mwenzako. Wa hadha maana, na hili ndilo maana neno la Mungu kusema ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ndiyo maana yake. Ibn Baz asema wa huwa dhannu alladhi, nayo ni dhana ambayo la sababa lahu, hakuna sababu, ukanyuka tu ukampa dhana mwenzako, wala mujiba lahu, wala hakuna chenye kupelekea uwe na dhana mbovu kwake. Hadha haramun la yajuz, haya ni haramu, hayafai. Wa ala hadha, na kwa misingi hii, wa ala hadha almaana, na kwa maana haya, yuhmalu alhadithu sahih, hubebwa hii hadithi sahihi, wa huwa qawluhu, nao ni neno lake, iyyakum wadhanna, na watahadharisha nyinyi na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith, dhana ni maneno ma uongo tu, itakuwa yani, Ibn Baz asema adhannu alladhi la sababa lahu, ni dhana ambayo haina sababu, wala mujiba lahu, wala haina yenye kupelekea wewe kudhani, bali yadhunnu bighairi tuhmatin wala sabab, bali hudhania tu bila tuhuma wala sababu. Hadha dhalimun, huyu ni dhalimu, mukhtiun, tena ni mkosa, la yajuz, haifai kwake kufanya hayo, na anayoyafanya ni ya udhalimu na ni ya makosa, haifai kufanya hayo. Ama idha kana lahu asbabun fala haraja fi, ama akiwa na sababu ya yeye kudhani, basi hapana ubaya yeye kuleta dhana, na tumepigia mifano. Ibnul Muflih kufunga muhadhara wetu katika kitabu Al-Adabu Shar'iyya. Ibnul Muflih katika Al-Adabu Shar'iyya asema katika Nihayatul Mubtadi, asemaje? Husnu dhanni bi ahli din, kuwa na dhana nzuri kwa watu wa dini, hasanun, ni mzuri. Wewe kwa mwenzako mtu wa dini kuwa na dhana mzuri kwake. As-San'ani katika Subulus Salam naye atuhitimishia kwa kusema hivi, man ishtahara baina nnasi, yoyote mwenye kuchangaa kati ya watu, bimukhalatati raibi, kwa kutangamana na mambo ya shaka. Hii ni jitu la shaka na kutanganya mambo ya shaka. Walmujaharati bilkhabaithi, na kujihirisha uhabithi, uchafu, mambo machafu yofanya jahara shahara hajali. Fala yahrumu suu dhanni bi, si haramu hukuwa na dhana mbovu kwake kwa hivi alivyo. Liannahu, kwa sababu yeye qad dalla ala nafsihi, ashaichambulisha nafsi yake, mimi ni hivi. Waman satara ala nafsihi, na mwenye kuisitiri nafsi yake mwenyewe akawa na hamu kujistiri, Lam yudhanna bihi illa khaira, asidhaniwe isipokuwa khair. Mtu amejihifadhi mwenyewe, tafuta cha halali, mtu tabia mzuri, uangalia lake, shughuli zake za ibada, msikitini, nyumbani, kwenye makao yake, kwenye kutekeleza wajibu, nikaha, vifo, hivyo hivyo, basi wewe wafaa kuwa na dhana mzuri kwake kulingamana na hiyo picture aliyokupa. Waman dakhala fi madakhili su, na mwenye kuingia kwenye maingilio ya mambo maovu, ituhima, atatuhumiwa, au si? Mwenye kuingilia kwenye maingilio ya maovu lazima utatuhumiwa. Waman hataka nafsahu, na mwenye kuikacha nafsi yake na kuivucha nafsi yake kwenye mambo, dhananna bihi su, tutandhania maovu kwa sababu yeye. Wallahu alam, amefikisha hapa. Sasa ndugu zanguni, baada ya husnu dhanni billah, kuwa na dhana nzuri kwa Mungu tulisikia, kukatakiwa na dhana mzuri kwa watu tukakusikia. Leo tumesikia bahthan kamilan suu dhanni. Suu dhanna manake ni hii. Lakini nawakumbusha neno la Ibn Taymiyyah, mtu aweza kutanganya haya na haya kwenye kulipwa, atalipwa haya mazuri kwa kiasi chake, na kupigwa vita na kupewa uovu kwa kiasi ya maovu yake. Mfano mwingine tu wa mwisho ni ule mlevi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa jamaa mmoja ni komba, alikuwa halewi, ni hatari kwenye zama za Mtume. Na kwenye zama za Mtume watu walilewa shekhe, kulilewa mpaka watu wakauswalisha na ndii chakari na ni imamu au vipi? Tena alipoingia kwenye kibla, subhanallah, akaja akawaswalisha watu raka tano. Hakusimama kwenye raka nne, akasimama kwenye raka tano. Alipotoa salamu akaambiwa, bwana umetupigisha tano na si tano. Akaambia kwani kidogo, wataka ziada? Haya, ambia inukeni, wataka ziada. Si yako mambo levi. Sasa huyu bwana alikunywa akapelekewa Mtume, akaja akampiga mboko, akatiwa mboko. Siku ya pili akaletwa tena, akatiwa tena mboko. Siku ya tatu akaletwa tena. Akatoka sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, muombe Mungu alani huyu, muombe Mungu amlani. Ya Rasulullah. Sikia Mtume akamwambia, la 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 la, la taftah lishaitani baban, usimfungulie mlango shetani, usimfungulie shetani mlango. Mimi ninavyomjua huyu bwana, namjua kwamba kumpenda Mungu na mtume wake, angava hivi alivyokuwa. Angalia, pengine kama wewe ungetaka kufanya jibu la kunjibu mwanachuoni, lakini ule alikuwa ni mtume, ukamwambia kunywa pombe huku ndiko kumpenda Mungu na mtume, bado saa yake ya kuliata pombe huijui wewe. Huyo pengine wewe ambao wataka sisi tunlani, ishasajiliwa ni katika auliya urrahman na chakari, utakuja saa badilike wewe mwenye ushangae. Hapa nitakalo mlijue ni kwa kuwa kwenye ulevi wake haki yake aliipacha, alikula mboko, lakini mtume lile alilokuwa nalo hakulificha, alipewa. Hakadha man huwa almanhaj, ya kwamba mtu hapokui yote au mtu hupokwa yote. Jamani, huwezi kupokwa yote, aso hili la hili. Wewe ukiwa na wema huu, kuna mwingine kwa huo huo amekushinda, au kuna mwingine amekushinda kwa wema wengine. Angalia hivi ninavyokuambia, kuna watu wameshinda watu kwa saumu za sunna, hawati saumu hata moja baada ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, zote zote zote, wata ile Jumatatu na Alhamisi. Kana watu ni Jumatatu na Alhamisi tu, lakini ni watu wa sadaka kweli kweli, huu na hili, huu na hili, na kila mmoja ataingia peponi kulingamana na maksi yake nyingi, kulingamana na lile alilolishika sana, na kila mmoja atapata hatima ya jambo alilolizoea, na ukipata hatima umepata hatima mzuri. Tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inshallah, Na atupe dhana mzuri kwa Mola wetu na dhana mzuri kwa watu wetu, na kujiepusha na dhana mbovu kwa watu wetu. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ila ilm. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.